Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tena katika siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku ya kumkumbuka, kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi, na siku ya kusoma Suratul Kahfi, na siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe madhambi yetu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema.
Amin.
Wagonjwa wetu Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa.
Amin.
Ndugu zangu, tukiwa tena katika siku nyingine ya Ijumaa, kama kawaida yetu, siku ambayo tunakumbushana, leo tutakumbushana kuhusu kujiandaa katika kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ukiwa na malengo maalum. Lengo kubwa la mwezi wa Ramadhani ni kuwa na takwa, kujenga kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ufunge mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani utakapomalizika, basi moyo wako uwe umeingia katika takwa. Takwa ni ibada kubwa sana ya tauhidi kuliko ibada nyingine yoyote, ibada ambayo ni lazima uandae moyo kwa ajili ya kuliendea jambo hili. Yapo maandalizi mengi sana ambayo mwanadamu anatakiwa ayaandae kwenye moyo wake ili kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badala yake sisi inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, maandalizi yetu mengi tunafanya juu ya viwiliwili vyetu, watu kuandaa vyakula kwa ajili ya Ramadhani, watu kuandaa mavazi kwa ajili ya watoto wao na mambo mengine kama hayo. Lakini yako maandalizi, moja katika maandalizi ni kuuzoesha moyo katika kuendea mambo ya kheri. Katika kipindi hiki cha mwezi wa Shaabani, Bi Aisha radhiallahu anha anatueleza kwamba ni katika mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunga kwa wingi. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tuchukue mazoezi katika mwezi mtukufu wa Shaabani wa kufunga, lakini pia tutizame kama wanadamu mara nyingi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ndicho kipindi cha kujirudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tufanye tauba ya kweli kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kama wanadamu sisi twatakiwa tufanye maandalizi ya mazoea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanadamu anatakiwa ajipangie malengo kwamba lipi nitalifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhakikisha kwamba utajiwekea malengo kutoka sasa haujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuona kwamba ni yapi ambayo mimi nitayaandaa kwa ajili ya kuyafanya katika Ramadhani. Kama ambavyo sisi tuwafanya malengo yetu ya kibinadamu katika maisha yetu, basi hali kadhalika tufanye malengo yetu katika ibada. Tuone kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo gani ambayo twaweza tukajiandalia ili kuipokea Ramadhani hali ya kuwa tumeingia katika ibada moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo, tunatakiwa tuziandae nyoyo zetu juu ya wenzetu. Wapo wenzetu kama binadamu ambao tunaingiliana na wanadamu wenzetu, yako mambo mengi sana ambao tunakoseana na wenzetu. Wapo ambao wamekosana na wenzao, wamedhulumiana na wenzao, wamenyang'anyana na wenzao, kiasi kwamba wanaweza wakaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ibada zao zikawa zimepita habaa manthura. Ni wakati wa kufanya maandalizi sasa, kuona kwamba ni lipi ambalo wewe ulimkosea mwenzako na ukalieka sawa kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili uingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala akikupokea katika njia nzuri. Lakini pia tuwatakiwa tuweke maandalizi kwa ajili ya wenzetu ambao tutaishi nao, majirani, marafiki, ndugu na jamaa, kwani hakika katika mwezi wa Ramadhani, katika moja ya fadhila kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametueleza ni kumfuturisha mtu aliyefunga. Mfuturishe mtu walau kwa glasi ya maji, walau kwa kokwa ya tende, lakini isikupite Ramadhani bila ya kumfuturisha mtu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, yule atakayemfuturisha mtu aliyefunga katika mwezi wa Ramadhani, basi mtu huyu atalipwa ujira sawa na yule aliyefunga, bila ya yule aliyefunga kunyang'anywa chochote katika ujira wake. Lakini kwa kumalizia, ndugu zangu, ni lazima tuziandae familia zetu, lazima tuandae watoto wetu, lazima tuandae wake zetu. Katika kawaida ya kibinadamu ya maumbile ya wanawake, wanawake huwa wanapata siku zao Na yapo masiku kadhaa ambayo wanawake hawa huwa hawakufunga. Sasa mimi na wewe kama wasimamizi wa familia hizi tunatakiwa tuone kwamba ni kiasi gani tumetia msukumo, tumewakumbusha hawa mabinti zetu, hawa wake zetu, madada zetu kuhusu madeni yao ya mwaka jana, kwa sababu unaweza ukafikia mahali ukaangukiwa na deni hili katika mgongo wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, man mata wa alaihi siyamu, atakayekufa aliyekuwa analo deni la saumu, sama anhu walio, atalifunga deni hili walii wake. Sasa mimi na wewe ni lazima tusimamie jambo hili. Lazima kila mmoja kabla ya kuingia Ramadhani amuulize mke wake, binti yake, dada yake ambaye atakuwa yupo katika milki yake kwamba je, alilipa deni lake la mwaka jana? Na pia tuwaandae watoto wetu na familia yetu katika kuuendea mwezi wa Ramadhani katika njia nzuri. Tusiwaandae kwa kuwekea vyakula, tusiwaandae kwa kuwanunulia manguo ya Idi, bali tuwaandae katika ikhlas, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha isipokuwa kumwabudu yeye katika njia ya kumtakasia dini yake. Kwa hivyo mimi na wewe tujiandae katika mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalau katika mambo haya machache ambayo tumeyazungumza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika afya njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nafasi sisi na familia zetu tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa matendo yetu yanamridhia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah awape shifaa wagonjwa wetu waliokuwa majumbani na mahospitalini ili iingie Ramadhani waweze kufunga. Allah warehemu maiti wetu wote waliokuwa makaburini, awakunjulie makaburi yao, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.